Mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
What? Uko sawa wewe?
Usikubali upigwe ati wewe umepigwa marungu na wewe ni askari uko na bunduki. Hiyo itakuwa ni bure.
So
fanya kabisa yenye utaweza.
That my brother, see my brother, you're not my brother. Shetani.
Nataka kuambia Murkomen hivi. Hawa vijana ambayo unaona hawa, kifo hawajali. Mtu anatoka akiambia mama yake, mama guaheri, nikirudi ni sawa, nisiporudi ukuje unitafute kwa street.
The police should never ever shoot to kill. So anybody giving instruction to a police officer that, oh, kama mtu nakaribia police station, piga risasi. Shame on you. Shame on you.
Mimi niko nyuma yenu 100%. Na msiogope, eh? Wakati mtu ameshakuja police station, anataka kuchukua ofisi ya serikali, anataka kuchukua bunduki, anataka kukukujia maisha yako, pita na yeye.
Eh?
Hiyo kesi ingine hiyo mimi ndio nitasimamia.
What? Uko sawa wewe?
Usikubali upigwe ati wewe umepigwa marungu na wewe ni askari uko na bunduki. Hiyo itakuwa ni bure.
So
fanya kabisa yenye utaweza. Tutafanya hiyo kesi ingine baadaye.
That my brother, see my brother, you're not my brother. Shetani. Take me where you want. You are a liar, killer. Tena mseme ati polisi waue watu.
No.
Sisemi ni vizuri wananchi kuvamia polisi. Msivamie polisi. Polisi ni msaidizi wetu. Polisi ako katikati.
Hiyo ni ukweli.
Ukiibiwa unaenda kuripoti polisi. Ukipigwa na mtu unaripoti polisi.
Hiyo ni ukweli.
Polisi ni msaidizi wa both side. Mwenye kuonewa mnapelekwa kotini. Nani alipiga mwingine? Ushahidi inatolewa, koti inatoa, inapeleka.
The police should never ever shoot to kill. So anybody giving instruction to a police officer that, oh, kama mtu nakaribia police station, piga risasi. Shame on you. Shame on you. We should not encourage taking away of life in a way which is not constitutional.
Period.
If somebody has committed a crime, that person should be subjected to law. Arrest that person and take him to a court of law, charge him, and let the court find him guilty and then sentence him.
I did not order the Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
What I did was to state the law. As a lawyer, I have studied, read this law, and I understand what the law says. And what I told the police officers is, if you will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Hawa wachochezi wanasema ati ua watu. Akiua watu hataenda kwa mama yako. Akimaliza kazi akienda retire atakuja kwetu Murang'a hapo na tulikuona ukiua watu. Akiretire hataenda kwenyu, ataenda kwa watu wa kwao na walimuona akiua watu. So wachochezi, muache uchochezi. Hiyo ofisi umeikuta juzi tu na wewe ni mtoto mdogo. Mkipata hiyo ofisi mnaonaka kama nyinyi ndio mmefungua government. Ilikuwako ya Moi, Kenyatta, zinaendaga hivi tu zikija. Sasa ukipata hiyo ofisi usichukue kama Kenya ni yako peke yako.
Allah. Allah.
Naomba tu na wananchi kwamba usisahau ile mioyo ilikufa, kanisa zikachomwa. Mungu anasema hiyo damu bado inalia.
Na bado.
Eh?
Na bado.
Si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto? Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. You police officers.
Hata kama wewe ni kabila ya William Ruto. Sio OCS ni kabila yake.
Oh yes.
Amerukwa hajarukwa. I want to ask our police officers to follow four documents as they work. The Constitution of Kenya 2010.
Next.
The Penal Code chapter 63 of the laws of Kenya.
Next.
The Criminal Procedure Code CPC Cap 75.
Next.
And the Evidence Act Cap 80. Those should be your guiding documents.
Mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Nataka kuambia Murkomen hivi. Hawa vijana ambayo unaona hawa, kifo hawajali. Hawajali kifo. Mwenzao aliuliwa hapa. Na juzi mliona vile walisema, mtu anatoka akiambia mama yake, mama Guaheri, nikirudi ni sawa, nisiporudi ukuje unitafute kwa street. Hiyo inakuambia nini Murkomen? Hata usemi watu wauliwe. These guys, they are ready to die.
Sawa.
Wako tayari sababu mmefanya frustration katika hii nchi zaidi.
Hiyo ni ukweli.
Hao watu yani wamefika mwisho. Wamefika mwisho.
God have mercy upon us.
So maneno ya kuuliwa ati sasa hiyo ndio mnadhani ati mtashtua nao hawa vijana? Hakuna. Tarehe 7 wamesema wanakuja. Na tutakuwa hapo. Na uzuri ya vijana, uzuri ya youth ya nchi, hatudanganyi. Tukisema ni kesho, ni hiyo kesho. Tukisema ni leo, ni leo.
Thank God polisi moja nimeona alienda kavamiwa, akaambiwa aseme one term. Akasema one term. Yeah, hata mimi nikavamiwa nitasema one term. Yeah. Hata mimi wakija hapa nitasema one term tu.
Kwa nini?
Sasa wakija hapa kuliko wavuja vuja ma TV zangu. Si niwaambie tu hata mi one term.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Na kabla 2027 hata nyinyi mtakufiwa na watoto wenu.
Kumekucha, kumekucha.
My brother, see my brother, you're not my brother. Shetani.
Yo guys, mkoaje? Anyway, mi nacheka na ni mambo serious. Wakamba mtatuonyesha mambo. Guys, acha Kunguri focus please.
God have mercy upon us.
Wacha tu watch hii video alafu tuendelee.
Jina ni nani? Kwa sasa jina ni kuu.
Makosa ni nini? Ulifanya nini? Ulikuja Mombasa lini? Wewe ni kabila gani? Nyumbani ni wapi?
Mimi yani kuanzia leo mimi ni Mkamba wa kujitakia. Andu mama saku, andu magitui, andu mama kweni, toya mwe, mwe aseo. Hey. Kwanza sasa tuongelee kijana. Wewe ulikuwa unaenda nasikia aliiba mbuzi. Hiyo ndo ripoti niko nayo. Sasa kama ni ukweli. Okay, ulikuwa unaenda kutafuta nini kwa mbuzi ya wenyewe?
I wonder.
Juu sasa mtu ame sacrifice asinue mkate anue kambuzi. Wewe umeenda kuiba. Why?
Why?
Na hata ni kama aliiba na kuku. Juu mbona anatoa sauti ya kuku? Unajua sijapata information fit. Sasa tukuje kwa Wakamba. Hiyo kitu imefanya yani nimetamani tu nikuwe Mkamba.
Hii ni maajabu.
Mumemfanya mbuzi. Sasa shida ni mbuzi mtu. Ni mbuzi hapo kwa kuongea tu. Sasa mimi nilikuwa naona hivi, next time ukifanya muleta na mtu ana interpret ama munaroga pia watu wenye wako karibu na yeye na muinterview akisema kwenyu ni wapi? Kuu! Wanaelewa kitu wanasema. Sasa nyinyi mmemwacha hivyo. Ah. Sasa huyu ilikuwa na Lazima gani kumgeuza mbuzi? Si ungefanya tu basi arudishe mbuzi yako. Sasa umemgeuza mbuzi, hujamchinja. Guys. Sasa okay, aliiba mbuzi na kuku juu kuna kitu si mimi na kitu inanifikia ati aliiba mbuzi.
God have mercy upon us.
Sasa kuku ni ya Western, nawe mmemwekea ati yeye ni kuku. How? Kama unajua wewe ni Mkamba na hujai chawi, you have a potential. You just need to ignite it. Aki jamani, kuanzia leo mimi ni Mkamba wa kujitakia. Mimi na Wakamba siwezi jaribu kuwakosea. Ai, hiyo ndo maneno mnaonyesha watu. Mimi niache bana. Peace out, one love.